Zungumza na mwenzangu Elvis Kosgei ambaye anahudhuria mazishi ya waliohusika katika ajali ya Salgaa pale, atupashe mengi zaidi.
Bas nerubei ko ane ko ameng'indet
Elvis, uwanja ni wako.
Rono ko baba nenyi ak baba nenyu ko kiyoe mung'aret tuwai komasta nekikure Kormait Center.
Na Nicholas Wambua, kwa kweli hali ya huzuni, majonzi yameweza kutanda katika kijiji hiki cha Chemundu, kaunti ya Nandi, baada ya familia mbili tu, wapenzi wawili ambao tunaambiwa kwamba walifunga pingu zao za maisha mnamo Novemba tarehe 9, lakini siku 10 baadaye wakaweza kuhusika kwenye ile ajali ya Salgaa ambayo ilipoteza watu 12 kwenye ile ajali iliyohusisha matatu ya Great Rift na iliweza kugonga lile lori ambalo liliweza kugongana uso kwa uso katika barabara hiyo ambayo inaaminika kwamba pamekuwa na ajali hasa zile za kuwatua moyo katika siku za hivi karibuni, na ndio ndiposa labda mwili ya wenda zao familia ambayo ilikuwa na mwana wa miaka 2 tu na nusu hivi leo watakuwa wanazikwa hapa katika kijiji hiki cha Chemundu, na kama unavyoona kwamba mamia ya watu tayari wameweza kufika katika eneo hili, labda kuwapa mkono wa buriani familia hii ambayo walithamini na kuitathmini kwa kina.
Ko kanyo anyun nyamwa mutyo eng kai kora ale poleni eng kit nekobit. Angen ale kito nekomobo kawaida kobit kuni. Lakini ngap koit wakati nekitebe Mungu kelen amune sikwaak kuni. Ko kakibwa keibu mutyo ng'oliot neo amu akere sait nebo lagok kochirchireni. Ko kimeche kemwa mutyo kele mutyo kai kotik tuwai akot ka sigik chebo bichu kokibet ak chetupcho tugul. Kelen mutyo.
Kwa hiyo picha unazoona ni ya Valentine Jepkoech na Jared Kipngetich ambao ndio wapenzi wawili waliweza kuaga katika siku hiyo, katika habari tu ambazo ziliweza kugonga vichwa vya habari. Na moja kwa moja nitazungumza na labda wale ya familia, najua kwamba wana uzito wa moyo, lakini kwa kidogo tu waweze kutuambia hasa hali ilivyo siku ya leo katika kijiji hiki. Labda utuambie majina yako ni nani na utueleze tu kile ambacho utaweza kusema.
Well, naitwa Mark Kosgei. I'm the brother to Jared Kosgei, and it's just devastating to have to send them off this way. But we just leave it to God and just celebrate their lives, enjoy memories, and remember all that we did when they were still alive. So I just want to thank everybody who came through for this event. And I just want to thank God for everything.
Okay. Labda niweze kusikia kutoka kwako, ulikuwa nani kwa labda mwenda zake na hisia zako siku ya leo.
Okay, kwa majina naitwa Rono Hilan. Valentine was my sister and Jared was my brother-in-law. So it is quite a tough moment. I was there when the accident happened. Nilienda Salgaa asubuhi around 12 I was there. Then I looked at the Great Rift vehicle that had just hit the truck. And it was just quite a sad moment for us. Yeah, my dad has a problem with the spinal, so I had to go on his behalf. It was quite a sad moment because when I looked at the vehicle and I was told that it just hit a cow, then it deviated off the road. It was just devastating. It was only a cow. So I was requesting if that road can be just opened. I don't know, just because it's just, let me just leave it there.
Okay.
Yeah.
Wacha niweze kusikia pia kutoka kwako ambayo unasema kwamba ulikuwa pale.
Yes, mimi ni auntie wa Jared, kwa hivyo wote ni watoto wangu. Wakati ajali iliporipotiwa, nilikuwa mmoja ya wale walienda pale kuangalia pahali pa ajali na kwenda ku choose the bodies, to identify the bodies.
Tulikuwa na Ilan alikuwa na speech ama neno jambo kwa niaba ya familia yote, walikuwa wamealika, lakini yuko pale anaendelea.
It is a very devastating experience for all of us.
Kwa hivyo ningetaka tu nimkaribishe DC Chief.
We are so heartbroken. It's actually not believable for all of us that this has actually happened.
Haya, kakur chief kesub protocol sikoi kokur DC inendet.
It is so heartbreaking.
Komaityin yoto. Karibu sana chief, alafu tamkaribisha DC sababu akisema ana haraka, alafu baadaye nitatambua tu.
We appreciate that the government has given us our children free, our mothers free delivery, free maternal care. So we have healthy children.
Na mtazamaji, hizo hapo ni hisia za baadhi ya familia ambao waliopoteza wapendwa wao katika ajali ya Salgaa, na tunasema kwamba Mola azilaze roho zao mahali pema peponi. Mtazamaji, ninge